So let's go back to your, kuna scandal moja hivi unaikumbuka?
Yep.
Ah, hivi ile ilikuwa ni ya kwangu au ya kwako?
Ipi?
Ile ambayo ulikuwa umevaa siku ile.
Watu tu bwana.
Mi sidhani kama ina matatizo yote kwa sababu mi kama zile ninazo nyingi tu unajua.
Sasa kani mtu lazima uvae thong muda wote tu umepitisha ke. Watu tu bwana. Tanzania.
Kwa hiyo tuongelee ile siku.
Ni kawaida.
Naomba uniambie ile siku ilikuwaje? Uliamkaje? Ulikutana nayo vipi ile story kwamba bwana inasemekana hivi na hivi na hii ndio hii hapa?
Niko zangu nakumbuka nilikuwa napika wali marage. Shamaliza wali naunga marage. Manager yangu akanipigia simu. Wewe, kuna video mbona sielewi? Video gani? Kuna video kusielewi, hanyoshi maelezo. Kama achana nayo bwana, si nitaiona tu, kani ikoje? Haya basi, haya basi. Akakata. Yaani ndo natoka sasa nashika simu. Yaani unajua ile kuna ule mvutano. Nikakaa kwenye dining, nafungua hivi simu. Nakutana na sijui ndo nani yule wa kwanza kuipeleka kwenye mtandao. Watu wametag. Naangalia hivi naona ha. Yaani nililia kama kuna msiba. Nililia kwa nguvu. Ndio wa kwanza kumpigia Marehemu Ruge. Napiga tu hivi simu akaniambia najua. Relax. Nakuja. Nampigia mhusika, mhusika yuko hayupo patikani, alikuwa ameenda Dubai kwenye birthday yake mwenyewe na girlfriend wake kipindi hicho.
Mhusika ni huyo hapa?
Si mafioso. Nampigia sasa nimuulize imekuaje video, hayupo, ameenda Dubai, ilikuwa ni kipindi cha birthday yake, ameenda na girlfriend wake Dubai.
Umerudia mara mbili, eh? Tuendelee.
Kwa hiyo nikamtafuta Chef Chakoma. Huyu mtu vipi? Akasema huyu bwana kaenda Dubai. Bibi tumtafute sisi wenyewe hatuelewi. Yeye mwenyewe kutafuta huko kilio. Na yeye analia. Tukaunganisha kwenye simu, imekuaje msielewi, na yeye imekuaje? Kila mtu anamlaumu mwenzie. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Basi kwa sababu nyinyi msiongee, acheni, acheni. Nani alivyokuja akaongea na mimi akaniambia when was this? Nikamwambia hii ni ya zamani sana. Nikamuelezea the situation ni nini, na uzuri pia alikuwa anajua relationship yangu ya. Akasema okay, sawa. Relax. Tukakaa kaa naongeongea na watu na simu na nini. Akanichukua kwenye gari kunitoa ku refresh. Tumeondoka barabarani, anaendesha gari kwa mujibu wake. Ndio kuja kunihadisia. Ni kama nilichanganyikiwa. Nikaa nasema sijui Uber, yaani namwambia kama nacheka mwenyewe, alafu nasema nishushe kuna Uber hapo sijui nini nini. Uber? Nacheka. Kumbe ni data.
Ulidata.
Akanipeleka hospitali. Nimepelekwa hospitali, sio hospitali gani kule Masaki. Wazungu wakanipokea pale, wakaanza kunifanyia sijui nini nini. Yaani ninavyoambiwa naongea vitu vyangu ninavyovijua mimi, yani siko kabisa. Nikachoma sindano nikapandishwa odini. Ndio nikakalishwa huko mpaka ni vitu virudi. Nikapelekwa kukaa kwenye apartment fulani hivi mwenyewe, yani nisionane na watu, nikanyang'anywa simu, simu ikafutwa application zote, WhatsApp sijui nini, kila kitu kikafutwa kwenye simu yangu. Na lani nikatolewa ili nisione nini nini. Hivyo ikawa hivyo.
Ilikufundisha nini ile Nandy? I hope kila sasa you're not recording yourself kissing him and doing whatever you guys do mkizima taa.
Yaani katika mtu anajua vipengele ni mimi. Yaani ilikuwa ni ngumu. Mimi nilikuwa najua naacha muziki. Kwanza nilikuwa sasa naachana na muziki. Nilivyojua muziki wetu una vita kubwa sana. Sometimes unaanza kama sasa hivi nikikaa nawaza yani kuna jambo gani linaweza kunitokea, kwa sababu naanza kufikiria kama kipindi kile kuna watu walifanya 1 2 3, nilikuwa vile mdogo, hata ninogesha sijatoa, ndo kwanza ni nyimbo kivuruge si metiti hivyo. Sasa hivi najifunza vitu vingi sana na siwezi mambo sijui ya kukisi si ni nini, kurekodi na mrekodia nini nione nini.
Kazi yako bora gani unadhani umeshawahi kufanya?
Ya mziki
Ndio.
nyingi sana, Kivuruge, Nogeshe, Nibakishie, Dumi, nyingi nyingi.
Sorry, but we're going to have to go back to Ruge on his last days, yeah? I hope you don't mind. Kama nilivyokuambia off camera kwamba mimi dada zangu ni dada zake Ruge na rafiki zao wa karibu, wamenilea mimi pia. So I kind of know some things kuhusu wewe ambazo pengine hujui kama mimi najua kuhusu wewe. So nataka uniambie siku zake za mwisho, cause ulikuwepo, ulikuwa South Africa, hata mwili ulivyorudi ulirudi nao. How hard was it? Did you know kwamba hataishi?
Ubaya ni siku zake za mwisho nilikuwa, kwa mfano kama niliondoka Jumapili, alafu juu ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili, sio ilikuwa ni Jumanne ijayo ndo akafariki. Naingia kwenye group naona Twitter ya Mheshimiwa Rais. Nikaandika pale like how, sasa sikuisoma vizuri, sikujua nini, nilikuwa najua tu kwa sababu before that alikuwa ameshazushiwaga kama amefariki sasa. Nikasema jamani, acheni haya mambo ya kutumatuma kwenye group, uongo. Mimi nimetoka kupiga simu kuwasiliana kule, yuko tu sawa. Kumbe kweli. Ningeweka simu pembeni nikakaa. Meneja akapiga. Oh, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ah. Uko na kina nani? Nikamwambia niko na kina Sama, mimi nataka kulala kidogo, tumbo linaniuma. Ah, okay poa. Kumbe ameshajua kina alikuwa anataka kuniangalia, najua. Akakata simu. Sasa unajua ile kiyoyo, nikashika tena simu. Shika simu naingia Insta ndo nakutana na taarifa, oh, Mungu, si nini watu wewe, si nikawa niko confused mtu sasa muda huu tu. Ndo nikaa napiga simu. Zikawa zipokelewi kwa muda huo, azipokelewi, azipokelewi, nikampigia simu kaka yake ambao tulikuwa ndo tusafiri next week, wiki inayofuata ilikuwa ndo naenda mazima kukaa kwa muda mrefu kidogo. Nampigia simu nikamwambia nimeona, is that true? Akaniambia ba na be strong, hayupo tena, si nini. That was, yani ilikuwa very worst kwangu. Sikuamini kabisa. Yani nilikuwa naona kama sikuamini. Ndio nimekaa kulia pale nyumbani nini, dada zangu kama amekuja, nikakaa nikapiga tena simu kwa yule nurse kuhakikisha tena.
Nurse.
Akapokea, na ndipo nikasipokea simu, nikamwambia what happened? Akaniambia ni alipokea simu ya mama. Tulipokea simu ya mama, akaongea, yako ndo ilikuwa ya mwisho. Tukasali akafariki. Basi ndo akaniambia huku kutakuwa kwanza itachukua muda yeye kuja Tanzania. I don't think if you can take it. Njoo huku. Kwa kesho yake tu nikaondoka South. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Unadhani yeye ni mpenzi wa maisha yako?
Tuachane tu na hayo.
Okay. Umeniambia kuhusu Huba unafanya. Are you still doing it? How is it going?
Very cool.
Hollywood anytime soon?
Inshallah.
Iko ni kitu kingine ambacho unakiangalia sana ama mziki is everything to you?
Nakiangalia pia kwa sababu kimenipa sana mashabiki. Yaani nikienda kufanya show sehemu yoyote, yaani ni lazima nitakutana tu na mashabiki wa kwamba jamani, mbona ule ukamfanya hivi si nini, yaani wanaongelea Huba.
Jina gani unatumia kule?
Nandy hilo hilo.
Wacha.
Hilo hilo.
Hakukuwa na mieyusho mieyusho?
Hapana. Ni kitu ambacho yani kwanza mimi napenda, yani na enjoy. Nikikifanya na enjoy sana.
Siku zote umekuwa ukitaka kuwa star. Ama sio ndoto zako? Yaani kwamba it's happened, najua tu kuimba na kuact.
Yani mimi najiona hii ni bilioni 10. Inafikaje hapa? Hii hapa ndio, hapa mkononi mwangu inafikaje? Sijawahi kukaa naona si mambo ya ustar. Mi kichwani kwangu all the time nafikiria Ninapataje hela kupitia kipaji changu hicho, kwa sababu mastaa tuko wengi sasa hivi, wengi sana, ila tunaingizaje kipato?
So kama kijana anatakiwa ajiandae vipi? Anatakiwa aangalie kipi na kipi ili aweze kumaintain hiyo standard, aweze kufika mpaka kule ambapo anapaona. Focus inatakiwa iwe kwenye nini?
Mimi siamini kama, unajua watu wengi wanasema unamwona huyu ameishia hivi, hakuwa serious, hakuwa nini. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Siamini kama kuna yani hao wenzetu ambao tunaona labda tunawaona sasa hivi kama nafasi wamezipoteza na hawajafanya vitu kama hawakutamani kufanya. Walitamani. Kuna mawili, either bad company au wingi wa vitu vya maisha. Unajua sometimes mtu unakuwa unajikuta una vitu vingi, hata kufikia malengo yako inakuwa ni ngumu. Na ule muda ambao Mungu akakupatia wa kufanya unaisha, ule unaona sasa ndo muda wa kufanya huwezi kupata. Mimi sipendaki sana kulaumu kwamba mimi si, yani naogopa sana kuwa kama ni mimi. Nachoomba tu Mungu kile ninachokipata nikitilie mkazo ili baadaye nisije nikawa mmoja wapo wa wale. Lakini siwezi hata siku moja kujaji au kusema wale walifanya hivi mimi nifanye hivi. Kwa sababu hata mimi labda mwaka jana ningekuta labda na gorofa 2.
So
Umeona? Lakini nimeshindwa kwa sababu nataka nimlipie mdogo wangu ada. Umeelewa? Lazima nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi.
ujiweke sawa.
Nijiweke sawa, mziki ukue, najilipia video, nafanya hivi. Kwa hiyo unajikuta hujajenga. Lakini umefungwa na Debride na kuingizia hela. Lakini kwa hivyo vyote vinafanywa na mtu, labda ungeweza kufanya. Kwa hiyo tusilaumu sana watu wengine kwa sababu ya hawajafikia uwezo, kwa nini hawajafikia. Sio kama ni wajinga.
So is it easier kwa msichana kufanya mziki? Because there was a time kwamba in order kwa wewe kama msichana kufanikiwa inabidi ulale na producer au inabidi ulale na radio DJ au inabidi sijui uwe na manager sijui nini nini. Is it like that?
Hapana, siamini hivyo. Mambo ya mtu kulala na mtu ni mizuka tu ya mtu na mtu huyo. Umeona? Lakini haiingiliani kwa sababu huo ni ushamba, unajua. Hivyo vitu I think ni kipindi hicho, labda tuseme hata kipindi hicho labda cha kina Lina, cha kina Mwasiti, umeelewa, cha huko nyuma labda kulikuwa kuna hiyo propaganda hizo. Lakini sasa hivi kweli, sasa hizi kweli haiwezekani.
Okay. Who's your favorite artist kibongo bongo ambaye mnyama yani kwenye kitabu chako?
Wako wengi. Wako wengi kweli.
Umekuwa politician, eh?
Wapo wengi, mimi nasikiza wasanii wengi sana. Yaani mimi kwanza hata kwenye simu yangu nyimbo zangu sina kama za wenzangu. Nasikiza sana wenzangu. Kuna watu ambao favorite nawasikiza sana.
Kama
Kuna Alikiba, namsikiza sana Alikiba, namsikiza sana Ruby, namsikiliza sasa hivi ameingia mtoto wa Mona Lisa Sonia, ana vikava kava fanya vya nyimbo za zamani hivi, inanikumbusha kipindi tuko THT, tunaambiwa pigeni cover, yani anapita humo.
wakati unamfikiria ambaye unamsikiliza, let's talk about THT tumalizie.
Oh yeah.
Tanzania House of Talent. Niliongea na mtu hapa akaniambia kwamba mpango uliopo ni kwamba kuhamisha kutoka pale ambapo ilikuwepo kuipeleka sehemu nyingine. Siwezi kusema wewe kama muasisi, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia kwenye kile chuo. Mtu ambaye alianzisha na ambaye ilikuwa dream yake hatuko naye tena. Kuna mpango wowote wa nyinyi ambao mlikuweko pale kuweza kuendeleza, pengine kutafuta vipaji, kufungua madarasa mengine ili wengine ambao wanakuja wawe kama nyinyi?
Ipo.
Mnafanya, yani mna vikao vyenu, sio?
THT ipo, imeshahamishwa, iko Mikocheni. Na ilikuwa kuna ukarabati wa studio umeshaisha. Umeona? Ni sisi sasa wanafunzi ambao tulikuwa pale kujiorganize kurudisha ule umoja wetu uliokuwa tangia zamani. Unajua sasa hivi kila mtu ameshaaminishwa kwenye ndoto zake. Na watu wengi tulikuwa tunaamini bila Ruge, kwa sababu yeye mwenyewe mwenye ile THT alikuwa anafanya for passion. Maana tulikuwa tunalelewa kama watoto na nini. Sasa sio rahisi kwa mtu mwingine kufanya hivyo. Kisa hivi lazima iwe kibusiness, yani kazi kazi. Kwa hiyo ni sisi kurudi na kujenga ule ujamaa upya au kuchukua wanafunzi wengine waje na walimu wetu na wale ambao walikuwa viongozi kuitilia mkazo wake THT ipo.
Okay, na unadhani itawezekana?
Yeah.
Okay, inshallah. Mimi nakutakia heri sana.
Shukuru.
Kama kutoka kuna harusi utaniambia inshallah. Kama kutoka kuna michango utaniambia, tutachanga pana ndugu zangu. Nimefurahi kuongea na wewe. Nakutakia kila la heri.
Asante.
Basically, au si eh?
Haya, you guys, mimi nadhani tumemaliza. Kama kuna lolote tumeliacha, inshallah basi akishafunga harusi tunaweza tukarudi tukaongea upya. Ulikuwa unaangalia Salama na Nandy. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Yeah.